Yes, na Mwana Sport, Mwana Steam TV, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Leo hii tunakwenda kuuangaza mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Medeama ya kutokea kule nchini Ghana, ambapo mchezo huu unataraji kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo Lupaso. Sasa hapa tunakwenda kuangalia mchezo huu, tunataraji kwenda kuona mchezo wa aina gani, lakini pia shamla shamla pamoja na mipango yote kuelekea katika mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya klabu ya Medeama. Katika meza ya uchambuzi utakuwa nami Steven Mapunda hadi mwisho, lakini kama wewe utakuwa bado hauja subscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo zitakazokuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuseti nywele kwa staili tofauti tofauti, wanasuka misuko ya aina mbalimbali, wanapaka makeup and simple makeup kwa bei nafuu kabisa, wanapamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa. Kubwa zaidi, wanatoa kozi ya urembo kwa muda wa miezi mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stop Over, karibu na serikali ya mtaa katika jengo la Kapinga. Fika Kimara Stop Over katika jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia kupitia nambari 0656 52 70 58. Kwa kupiga namba hii basi unawapata moja kwa moja Jema House of Beauty na kuweza kupata huduma. Jema House of Beauty wanakuambia your beauty is your duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Karibu mwanaspoti, tuweze kuangaza mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya klabu ya Medeama ya kule nchini Ghana. Basi karibu tuweze kusikiliza. Dar es Salaam Young Africa wanakwenda kutupa karata nyingine dhidi ya klabu Medeama ya kule nchini Ghana katika mchezo ambao ni mchezo wa mkondo wa 4 katika kundi D, ambapo itakumbukwa kuwa timu ya Dar es Salaam Young Africa ndiyo inashika mkia katika kundi D ikiwa na alama 2 pekee, wakati Medeama pamoja na CR Belouizdad wakiwa juu yake, na kinara wa kundi hili ni National Al Ahly ya kule nchini Misri. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile Dar es Salaam Young Africa inahitaji kwenda kushinda mchezo huu ili kuweza kujihakikishia kampeni ya kusonga kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo nini ambacho tunataraji kwenda kukiona kwa Dar es Salaam Young Africa siku ya leo? Na pia silaha ambazo zinaweza zikamfanya Miguel Gamondi kuweza kuibuka shujaa siku ya leo. Ukiangalia Dar es Salaam Young Africa mechi iliyomalizika dhidi ya Mtibwa Sugar waliweza kupata ushindi wa goli 4-1, na rotation ambayo aliifanya Gamondi kwa kuweza kumchezesha Skudu pamoja na Jesus Ducapel Moloko, alafu eneo la katikati kumpa Bakari Salum Sure Boy pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Tuliona kuna mabadiliko makubwa sana yalikuwa yamejengeka katika kufuadi mashambulizi upande wa mpinzani, na yalileta madhara makubwa na hatimaye kuweza kuibuka na ushindi wa magoli mengi. Lakini tunapoangalia mchezo wa leo wa kimataifa ambapo Yanga wanakwenda kucheza na Medeama, tunaona kabisa kwamba leo Dar es Salaam Young Africa kitu ambacho tunategemea kukiona ni kuona namna gani anafanya pressing, namna gani anaweza kutengeneza magoli. Na silaha kubwa ambayo Gamondi anaenda kumuona akiwa anaifanya siku ya leo ni kuhakikisha kuwa anapata magoli ya haraka, magoli ya mapema ambayo yanaweza yakamfanya kuwa na comfort ya kuweza kujilinda na hatimaye kuweza kulinda zile alama tatu ambazo anaweza akazitengeneza. Na mbaya zaidi, mpaka sasa katika hatua ya makundi na amekuwa ni mtu ambaye hajashinda mechi hata moja, lakini ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa anatanguliwa alafu anakuja anasawazisha. Hajapata mchezo ambao anaongoza alafu baadaye goli kaja likarudi. Dhidi ya National Ahly aliruhusu goli moja, baadaye Pacome Zouzoua anakuja anasawazisha. Lakini Medeama pia aliruhusu goli moja, baadaye Pacome anakuja anasawazisha. Kwa hiyo hatujaiona ile ladha kwamba vipi kama Dar es Salaam Young Africa atakapokutangulia utawezaje kurudisha au inakuwaje. Lakini kwa mchezo ambao anakwenda kuucheza hii leo tunategemea kabisa akiwa anaweza kumtangulia mpinzani wake ikawa ngumu kuweza kurejeshwa kwa goli hilo.
Na upande wa mashambulizi, Kennedy Musonda ameonekana amezidi kuimarika, kwa hata leo hii nategemea kwenda kumuona katika kiwanja kwa sababu ya speed yake, lakini pia na disturbance ambayo anaifanyia kutokea pembeni kuingia katika eneo la katikati ya kiwanja. Kwa matumizi ya Kennedy Musonda naamini kabisa inaweza kwenda kumnufaisha Miguel Gamondi kuweza kuibuka na ushindi siku ya leo. Turejee mchezo dhidi ya TP Mazembe ambao ulifanyika uwanja wa Mkapa. Tuliona Kennedy Musonda katika dakika za mwanzoni kabisa anakwenda kuwapa uongozi Dar es Salaam Young Africa, na hatimaye wanakwenda kuibuka na magoli matatu katika mechi hiyo dhidi ya TP Mazembe. Na Kennedy Musonda uzuri wake ni kwamba amekuwa mzuri zaidi kutumia mipira ya vichwa. Amekuwa ni mzuri zaidi kwa sababu ameshafunga magoli ya vichwa ambayo yameweza kuiletea Yanga faida. Ukirejea katika ligi kuu msimu uliopita alifunga goli dhidi ya Dodoma Jiji, goli la kichwa ambalo lilikuja kuwapa Yanga ushindi. Alifunga goli dhidi ya Simba Sports Club katika msimu huu na goli la kuweza kuwapa uongozi Dar es Salaam Young Africa. Alifunga goli dhidi ya TP Mazembe, alifunga goli dhidi ya US Monastir. Magoli yote haya ni cross ambazo yeye anakuwa ana chip in na kuweza kupata goli. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana speed kali ya kuweza kufanya hivyo na kuweza kufunga. Lakini pia tukumbuke kuwa hata mechi dhidi ya El Merreikh ya kule Sudan tuliona goli la kichwa ambayo alifunga baada ya kupokea mpira wa adhabu uliopigwa na Pacome Zouzoua na kuweza kusababisha goli. Kwa hiyo tunaiona hatari kubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africa kama watamwamini Kennedy Musonda katika mechi ya leo kwenda kuianza mechi ya leo, basi inawezekana kabisa akaweza kuwapa faida kubwa sana katika uwanja wa Mkapa na kuweza kuibuka na ushindi katika siku ya leo. Na kama mimi ningekuwa sehemu ya kuweza kushauri pale mbele, basi Hafiz Konikoni tumuone akiwa ameanza pamoja na Kennedy Musonda, kwa sababu faida ya Hafiz Konikoni ni nini? Hafiz Konikoni kwanza anawafahamu Medeama kwa sababu amecheza nao katika ligi kuu ya nchini Ghana, anawafahamu vizuri, lakini pia atakupa faida ya mipira ya juu ambayo endapo ikitokea inapokuwa ina miss kwenda kwa Kennedy Musonda, basi Hafiz Konikoni anaweza akasaidia katika hilo. Lakini pia tumemuona Hafiz Konikoni katika mechi iliyomalizika dhidi ya Medeama, aliingia katika dakika za mwishoni, lakini attempt zake zilionekana kabisa zina madhara. Aliweza kupiga shoot on target ambalo lilikuwa limeenda moja kwa moja mikononi mwa mlinda mlango, na hii ni accuracy nzuri sana kwa mchezaji. Kwa hiyo tunaona kabisa kama Miguel Gamondi ataweza kumwamini Hafiz Konikoni pamoja na Kennedy Musonda, basi huenda pakaleta raha kwa watoto wa Jangwani, kwa sababu kitu kimoja, Hafiz Konikoni hajapata muda mrefu wa kucheza katika kikosi cha Yanga, hatujamuona akipatiwa dakika 70 hadi 60. Tumeona dakika nyingi ambazo amezicheza mwisho dakika 50 hadi dakika 45, lakini hatujamuona akiwa amecheza katika muda mrefu katika eneo la kiwanja. Tunaona mfano kama Skudu Makudubela mechi iliyopita dhidi ya Mtibwa Sugar anapewa dakika 90, anakwenda kucheza kuonyesha kiwango kizuri, na pia anakwenda kutupia goli ambalo linaandika goli la kwanza toka atinge timu ya wananchi, lakini pia ni goli muhimu kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Kwa mimi nafikiri sasa hivi Yanga wanaelekea katika wapo katika mchakato wa usajili wa dirisha dogo. Kuna wachezaji ambao watawasign out, lakini kwa upande wa Hafiz Konikoni hatujaona performance yake kwa sababu hajapatiwa muda wa kutosha katika kucheza. Hatujui ana deliver nini katika uwanja wa mazoezi, na ndio maana Miguel Gamondi ameshindwa kumwamini Hafiz Konikoni na kuweza kumpa nafasi ya kuweza kucheza. Lakini embu katika mechi hii ambayo ya Medeama tuweze kumpa nafasi aweze kucheza, tuweze kuona kiwango chake kitakuwaje na pia anawezaje kuisaidia timu ya Dar es Salaam Young Africa kuweza kupata matokeo. Kwa hilo ni jambo la muhimu sana na jambo la msingi sana kuweza kumpa Hafiz Konikoni nafasi ya kuweza kucheza na kuweza kuwapa matokeo. Lakini pia upande mwingine kuna umuhimu pia wa kuendelea kumwamini Maxi Mpia Nzengeli. Kuna umuhimu wa kuendelea kumwamini Pacome Zouzoua, kuna umuhimu wa kumwamini Aziz Ki. Mimi bado nasimama katika imani yangu kwamba Dar es Salaam Young Africa bado inahitaji hii miamba mitatu iweze kuwa eneo la kiwanja katika first 11, Hafiz pamoja Aziz Ki na Pacome Zouzoua, kwa sababu hawa wamekuwa ni driving force nzuri sana, na endapo pale mbele unakuwa na washambuliaji wawili ambao nimewapendekeza, Hafiz Konikoni pamoja na Kennedy Musonda, basi Inawezekana ikaanza kuleta impact ya hali ya juu. Na kama itakuwa kati ya hawa watatu, hii map ya Azizi, Pacome pamoja na Maxi, kama itatokea mmoja aweze kuanza nje, basi tuna haja ya kuweza kuingiza winga ambaye anaweza akaweza kufungua njia za pembeni, aidha akaanza Skudu au akaanza Jizi Ducapel Moloko, ikawa ni nzuri zaidi kwa upande wa kuweza kuifungua zaidi ngome ya Medeama. Sitegemei leo kuweza kukaa nyuma, kwa maana ya kwamba sisi aim yetu kubwa ni kuhakikisha kuwa tunawafanyia pressing za hali ya juu ili waweze kufunguka mapema na kuweza kupata magoli ya mapema, ili mradi kuweza kutengeneza ile stability upande wa Dar es Salaam Young Africa. Nategemea kuona dakika 45 za kwanza Yanga ikicheza very offensive katika kuhakikisha kuwa wanaweza kuandika matokeo, ili katika zoni ya pili ya dakika 45 za kipindi cha pili wakija kucheza defensive wawe na kitu ambacho tayari wanakilinda, kama kile ambacho walichokuwa wamekifanya timu ya Simba siku ya jana dhidi ya Wydad, ambapo Benchika tuliona the way alivyokuwa amecheza offensive, baadaye akaja kucheza defensive. Kwa hiyo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa wana kila sababu ya kuweza kufanya hivyo ili kuweza kuhakikisha kuwa wanaweza kupata alama tatu, lakini kupata ushindi ambao utakuwa ni mnono zaidi. Na kwa slogan za Yanga za kuweza kugenerate magoli na style ambazo wanacheza kwa klabu Medeama, tunaiona kabisa wanaweza kupata ushindi mzuri na mnono kabisa. Mimi naendelea kurudia kauli yangu, mechi ya Yanga pamoja na Medeama ni mechi ambayo tunataraji kuona itakuwa ya magoli ya kutosha, lakini pia itakuwa ni mechi ambayo ya kuvutia sana. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa matokeo bado yanalalia upande wao, kama wataweza kusimama katika nafasi yao na kuweza kuandika magoli yale katika nafasi, matumizi ya nafasi. Tunaona walipokuwa wamecheza ugenini Yanga waliweza kufunga goli clear kabisa la Nickson Kibabage na likaweza kukataliwa, na pia naamini kabisa wanaingia leo uwanjani wakiwa na ile spirit ya kwamba tulinyimwa goli letu, leo tunaingia tena uwanjani kwenda kupambana kwa mara nyingine, basi tuhakikishe tunafunga magoli mengi zaidi ili tuache kulinungunikia goli moja, ambapo kama kule tungeweza kufunga goli zaidi ya hilo basi tungeweza kupata magoli mengine, na ingawa goli moja tumeweza kunyimwa. Kwa hiyo na hilo litakuwa kwao kama deni ya kuhakikisha kuwa wanafunga magoli mengi zaidi, ili utakapokataa goli hili basi goli lingine uone aibu kulikataa. Ndivyo ambacho kitafanyika leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kila mmoja tunafahamu kwamba wana Jonathan Sowah ambaye amekuwa ni hatari zaidi kwa upande wa Medeama, lakini pia wana Lomate ambaye naye pia amekuwa ni mchezaji hatari sana kwa upande wa Medeama. Lakini katika hilo ninaamini kabisa klabu ya Dar es Salaam Young Africa baada ya mchezo waliweza kufanya analysis nzuri kabisa ya kuweza kuwafuatilia Medeama na kuweza kuona hatari zote. Na kila mmoja anafahamu kuwa Yanga kwa sasa wana msoma mchezo ambaye ameajiriwa kutoka South Africa na ni mchezaji ambaye aliwahi kucheza katika miaka hiyo ya nyuma. Aliwahi kucheza katika miaka ya nyuma huko South Africa na ni video analyst ambaye ni mzuri kabisa. Kwa hiyo tunaamini kupitia yeye anaweza akawa ni msaada mkubwa katika benchi la ufundi kuhakikisha kuwa wanaweza kupata zile details muhimu za Club Medeama kuelekea katika mchezo huu na hatimaye kuweza kuibuka na ushindi kuelekea katika mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika katika kundi D. Basi yote katika yote, hebu tusubiri tuje kuona mchezo utakuwa wa aina gani, lakini pia tuone baada ya mchezo nini tutakuja kuzungumza katika Steam TV ndani ya meza ya uchambuzi, nami Steven Mapunda. Basi hadi wakati mwingine tena, ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV, na katika meza ya uhariri Damian Mapunda. Kama utakuwa bado hauja subscribe na kuomba uweze kufanya hivyo, bonyeza neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo zitakazokuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Basi hadi wakati mwingine, asante sana.
House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa